Ni jamaa na rafiki waliofika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Molo kuweza kushuhudia iwapo kulikuwa na mabaki ya wenzao kutoka bendi maarufu ya Kenene International waliohusika katika ajali kwenye barabara kuu ya Nakuru na Eldoret, eneo la Kamara. Saba hao waliokuwa ndani ya gari hili aina ya Probox kabla ya kukutana ana kwa ana na lori hili mwendo wa saa 2:30 lililokuwa likisafirisha chakula cha kuku.
Bidii kabisa. Hata nyumba nazajenga. Nyumba ya mama yake alitegemea huyu kijana kabisa.
Huenda ikawa alikuwa kijana wangapi katika familia yake?
Yote ni wa kijana saba. Yeye ni ya mbili.
Akaniambia utupate Kericho, gari imejaa, utakaa kwa bure. Nikamwambia hapana, wacha nikuje na matatu. Akaniambia siwezi fanya show kama huko. Nikamwambia mningoje tata.
Kiongozi wa bendi hiyo anayefahamika kama Weldon Cheruiyot almaarufu kama Kenene akiwa ni mmoja waliofariki katika ajali hiyo, akiwa na sifa kedekede ya muziki wake uliolainisha nyoyo za wengi wanaofahamu. Baadhi ya wanabendi wakiepuka kifo hicho baada ya kukosa nafasi ndani ya gari hili.
Yeye alikuwa rafiki yangu, yeye ndiye alinifanya akanifunza muziki. Tumekuwa marafiki tangu tuanze muziki from 2013 mpaka sasa hivi. So nimepoteza mtu wa maana sana kwa maisha yangu.
Kulingana na kamanda wa kituo cha Molo Moses Nderitu, dereva wa gari la Probox alijaribu kuyapita magari mengine kabla ya kujipata mashakani. Wanabendi hao walikuwa safarini kwenda kuwatumbuiza mashabiki wao katika eneo la Timboroa kabla ya ajali hiyo.
Hii mkasa imetufikia wakati Kenene was in his prime time in life na kushughulikia familia yake. Kama mliposikia baba yake aliaga kitambo, sasa alikuwa akitegemewa nyumbani.
Baadhi ya vibao vyake tajika ni Samantha, Chaman na hata Sindano. Familia na mashabiki wakitaja kupoteza mwanamuziki tajika aliyekuwa na mustakabali katika fani hiyo. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.